Peter amekaa akamuomba Mungu, akafikiria mara mbili, akamwambia chairman, rais wa Yanga, nipe siku mbili.
Ndio.
Akamuomba Mungu, roho yake alikuwa anaomba tu, roho yake na Roho Mtakatifu akamwambia nenda, unaenda kwenye klabu kubwa, nenda.
Hizo siku mbili ni za kuomba. Okay. Inuka sasa uende.
Na ukifuatilia hapo, Shashaman anakuambia aliwahi kukutana na rais siku nyingi, na rais alimuonesha matamanio ya kuwa na mtu kama yeye kwenye klabu kubwa.
Ndio. Kabisa.
Roho imemfungukia kwamba nenda, na amekuja kwenye klabu kubwa na watasherekea hapa mbeleni, manake ni ubingwa hapa ndani na ikiwezekana hata nje.
Na Afrika
Na mimi kwa maneno ya Peter jana nilivyomsikiliza na nikimwangalia Peter anakuja kufunga magoli mengi.
kabisa. Umemwamini
Kamanda. Kamanda nakwambia, eh?
kwa maneno. Kwa maneno uliyoyasikia.
Hari, nimeona hari ndani ya moyo wake kabisa.
Okay.
Unajua moja kati ya vitu bora kuhusu Shalulile,
Ndio.
umemwona alivyo vile, ni mchezaji mmoja ambaye ana discipline sana.
Ndio.
Yaani kama ulivyomuona, hana sijui hairstyle za kiuniuni zile, hana tattoo, hajawahi kusikika na skendo za dada zetu wale warembo warembo South Africa.
Lakini ni hapa jaja, hapa ndo kafika.
Hapa
Hivi can you compare hapa na South Africa kwa mchezaji anayecheza Mamelodi Sundowns?
Lakini hapa hivi hapa unapajua huu mji kamanda.
Nakuuliza tena.
ashafika Goba.
Nakuuliza tena.
Ashafika Goba.
Njia nne.
Kamanda, hiyo ni South.
Wewe unapajua vizuri Sandton, lakini
Napajua, lakini ni kule
unapajua vizuri Pretoria palivyo,
Sinza. Sinza na Pretoria.
mbingu na ardhi.
Sawa, Pretoria pakubwa, lakini Sinza ni padogo, lakini ni kama Pretoria B.
Alafu yani mbaya zaidi Peter, kwa hivyo unavyozungumza, Peter hanywi pombe, sio mhudhuriaji wa kumbi za starehe, ni mtu wa familia.
Okay. Kamanda, huyu mtu unamjua vizuri.
Yani unajua kuna watu inawezekana baadhi ya mashabiki labda wa Simba wanaweza wakawa wanaombea aangukie kwa ndugu zetu wa Magomeni na Wagoba ambao anawataja wale wa kwenye liquor store, anawataja Rich Kiza wale.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Shasha huko hamtampata. Kwa hiyo
Evans, umesikia anavyosema kamanda, na wewe ndio ulionyesha wasiwasi, lakini Peter muangalie tu. Peter jana, yani ukimwangalia Peter huwezi kuona miaka 30 na
yani wachezaji wa kutoka Namibia kwenye ligi ya South Africa wanasifiwa kwa discipline, kwa sababu hata pale Orlando Pirates tunaye mmoja anaitwa Deon Hotto. Deon Hotto ana miaka 35 unajua. Anaelekea 36. Lakini kwenye Orlando Pirates pale ndo mchezaji anayechukua mshahara mkubwa kuliko wote na ndio mchezaji muhimu na umri wake hivyo hivyo uliokwenda. Na hata kwenye work rate ukipima vijana ambao wamewazidi miaka 7 hawatoi effort kama anayotoa yeye uwanjani. Kwa hiyo Shalulile naye ameumbwa kwenye udongo huo huo.
Kabisa. Na Evans naona kama anataka kubadilisha mawazo. Unajua unaweza ukaamka mawazo yake ya siku ile labda alipitiwa, lakini leo naona kama baada ya kumuona Shashaman jana kidogo umetetemeka.
Natetemeka na nini? Yaani kinachonitetemesha ni nini hayo? Mimi
Mentality ya Shasha.
hizo kauli wamezungumza wachezaji wengi.
Ya hivi
Yes, sio mtu wa kwanza kuzungumza. Yaani wachezaji wengi wamezungumza vitu positive, lakini kinachokuja kutokea uwanjani sio maneno. Uwanjani watu wanataka kuona kazi. Kuna watu walikuja walioahidi watakuwa matop scorer. Kuna mtu aliwahi mpaka kocha kumtetea akasema akatwe na mkono.
Nani wewe?
Mtu kuna swala la mkono katika hapo katikati nilisikiaga.
Si unakumbuka? Kilichotokea huyo mchezaji alifikisha hizo goli.
Sasa akatwe mkono ili iweje?
Si ana imani na mchezaji
Si ahadi kujiamini.
Adi
wake? Yaani mimi huyu mtu namwamini, ni chuma kinafunga hizo goli.
chuma
Asipofikisha ondoeni kiganja.
akade jamani.
Lakini huyo mtu ambaye aliwekewa ahadi hiyo hakuwa na profile kama ya Shalulile.
No, by the way alifikisha, alikuwa ni Mwinyi Zahera kwa Molinga.
Alikuwa yani Molinga alifikisha goli ngapi?
Alisema asipofikisha at least magoli 11 ndio hiyo changamoto akutane nayo, lakini alicheza na akafikisha magoli 11.
Molinga Falcao alikuwa striker anajua kufunga, wala si mashaka naye.
Kwa hiyo hiki kuzungumza inawezekana ni swala moja. Mimi ambacho nataka kukiona ni kiwanjani. Mimi kuzungumza, unaweza kuzungumza chochote unachojisikia. Kiwanjani ni nini unaenda kutupa?
Wala usipate tabu Evans, wewe mpe muda tu.
Yes.
Wewe mpe muda.
Mchezaji mpe mpira tu.
Evans anampa muda lakini ana wasiwasi, na wasiwasi ndio akili kamanda.
Wasiwasi ndio akili. Mimi kitu ambacho labda nataka kuhoji hapa, kwa sababu mimi najua Yanga Wamesajili washambuliaji wengi sana kuanzia msimu uliopita na mpaka msimu huu hapa.
Ndio.
Kuna Depu, kuna wale wengine ambao wawili wapo, kuna Mzize ambaye atarudi na wamemuongeza Shasha.
Boyeli.
Mimi ninachojua ni kwamba Yanga wako wanaamini kwenye ligi tayari dominance ipo kwenye level ya kipekee kabisa, na wanachokiwaza sasa hivi ni kwenye Champions League, na ninaamini usajili huu ambao umeufanya ni usajili wa Kiafrika zaidi kwenye Champions League zaidi. Kwa jinsi ambavyo umemtazama Shasha kwa kipindi cha miaka kadhaa akiwa na Mamelodi Sundowns ambao amecheza muda mrefu zaidi, unaamini anaenda kuisaidia Young Africans kwenye soka, kwenye mpira wa miguu wa Afrika, especially kwenye CAF Champions League msimu ujao?
Yeah. Mtu mwenye profile kama ya Peter Shalulile sio mtu wa kumdoubt kwa upande wangu mimi. Na kwa nini? Ni mtu ambaye ameprove kwa muda mrefu. Hicho ndio kitu ambacho Shalulile inakuwa rahisi sana kwenye kumzungumzia. Yaani inawezekana namba zake kwa misimu mitatu zikawa zinapungua, lakini Shalulile ile profile yake, wasifu wake unambeba kwamba akiwa fit unajua kabisa anaenda kukupa kitu cha namna gani. Ni kweli usajili ambao ameufanya Shekina Ibrahim Toure, ukimwangalia pia Shalulile, ukimwangalia Albert Nangwanda, wachezaji waliokuwepo, Depu pia, ukiangalia ile striking force yote Young Africans unaona kabisa kwamba walikuwa wanashindwa kuvuka kutoka kwenye group stage msimu ya hapa kati kwenda kwenye quarter finals. Sasa wanataka watoke kwenye group stage waende kwenye quarter finals, sehemu ambayo washawahi kucheza. Sasa ili uweze kwenda kwenye hatua ya nusu finali, mimi naamini kwamba ile hatua ya robo finali ni hatua ambayo unapaswa kuwa unacheza sana mara nyingi, sio uende tu mara moja alafu uweze tu kupita. Hata Shalulile mwenyewe jana alisema, kuna ile press conference alisema ili uweze kuwa bingwa wa Afrika ina maana kwamba unabidi uwe unacheza, lakini unasogea kwenye zile hatua, unashindwa unarudi tena. Lakini alipokuwa anazungumza ile failing, hakuzungumzia kwamba kutolewa kwenye group stage ama robo finali. Alikuwa anazungumzia semi-finals ambapo Mamelodi wamecheza sana, hatua ya finali ambazo Mamelodi wamecheza, kwamba wanaenda finali wanafungwa, wanaenda finali wanafungwa, wanaenda semi-finals wanafungwa, wanaenda semi-finals wanafungwa. Mwisho wa siku msimu uliopita wakaenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo Shalulile, Sheikh Ibrahim Toure, Depu, Albert Nangwanda na Mzize, ambao wao wote wapo kwenye ile striking force ya Dar es Salaam Young Africans. Cha kwanza msimu unaofuata huu ambao unaenda kuanza, wakienda kwenye Champions League lazima kwanza waende kuweka statement. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Kwa mfano Yanga wakifeli kwenye Champions League,
Hatua ipi?
kwa sababu Yanga hatua kubwa ambayo imekufika Champions League ni hatua ya robo finali.
Yes.
So nafikiri mpaka leo wanawaza namna gani ambavyo wanaweza wakarudi tena pale au wakaenda hatua ya nusu finali. Wakishindwa kuvuka kwenye hizo hatua, kuna kitu gani ambacho unahisi labda kitakuwa kimepungua labda kwenye eneo hilo la ushambuliaji ambalo na wachezaji takriban 4 ambao ni wana profile kubwa kiasi fulani?
Sito judge sana. Unaweza ukawa na wachezaji wakubwa katika eneo tunasema la ushambuliaji, lakini tukija kwenye safu ya kiungo, tukija kwenye defense, hii ndio hapa tunapokuja kuzungumzia timu nzima, hatusingle out kocha nani, mchezaji mmoja mmoja, lakini pia lazima tuangalie pia kocha husika akiwa kama kocha mkuu.
Mchezaji mmoja mmoja
Je, ameshawahi tunasema kwamba kuifikisha timu kwenye zile later stages kubwa? Hapana, akiwa kama kocha mkuu. Kwa hiyo wakienda kwenye hatua ya robo finali wakitolewa, kwangu mimi nitaona ni sawa kwao, kwa sababu ni timu mpya, kocha mpya, bado wanatengeneza msingi wao. Iwapo
Msingi na walishaenda huko na huko na Shasha na huko na wachezaji wametoka
kina Depo
Sasa unajua Juma, mashindano ya CAF Champions League unahitaji kuwa na top pedigree ili kushinda.
na Depo.
ambao kwa Kiswahili ni nini?
Yani uwe na ubora yani ambao
Wa kipekee.
Wa kipekee.
umepitiliza. Sawa? Kwa sababu muangalie Shalulile kwa mfano, msimu uliopita Mamelodi Sundowns walikuwa mabingwa wa CAF Champions League.
Na Yanga hawana hiyo, eh?
Lakini katika huo ubingwa wao Shalulile alicheza mechi tatu peke yake. Sawa. Alicheza mechi tatu sio kwa sababu hana uwezo, lakini ni kwa sababu pale Sundowns wakati Shalulile ana 32 anaelekea 33, wana Brian Leon, wana Iqraam Rayners.
Yeah.
Sawa. Ukitoka Sundowns Unaweza ukaenda kwa mfano kwenye klabu kama Esperance, angalia usajili wao ambao wameufanya.
De Tunis.
Ukitoka hapo waangalie watu kama Zamalek au Pyramids, lakini waangalie watu kama Orlando Pirates ambao msimu kabla ya huu ulioisha walifika semifinal, msimu uliopita wakatolewa hatua za mwanzoni sana na Lupopo, lakini they've had time kujenga upya kikosi chao na wameongeza depth na wanakwambia kwamba sasa hivi wako vizuri kushindana on two fronts, mashindano ya ligi pamoja na mashindano ya ndani.
Pyramids. Yeah. Pyramids, yeah. Orlando Pirates. Mwanzoni kabisa, yeah. Na ndani.
Kwa hiyo yes, Shalulile ana hiyo pedigree ya Afrika kwa sababu kwenye top 10 ya wafungaji bora wa muda wote kwenye CAF Champions League yupo. Yeye ndio anashika nafasi ya 10, ana magoli 20 katika mechi 54. So he is a top player, lakini yeye peke yake hawezi kuibeba Yanga na kuleta tofauti.
Lakini Yanga imefanya sajili karibia kila eneo la uwanja. Maana yake ni kwamba eneo la ushambuliaji ndio lilikuwa eneo la mwisho. Sasa ni kwamba okay, kwenye ulinzi tuko sawa, kwenye eneo la kiungo tuko sawa. Sasa pale mwisho ndio tunaenda kumaliza sasa.
Yes, it is true. Kwa mfano unapozungumzia kwenye eneo la kiungo, wakati wewe una mtu kama yule Ngoma ambaye kasajiliwa na Yanga, au una Duke Abuya au una Mudathir na Max Mpia Nzengeli, wenzio wana watu zaidi ya hao. Kuna mtu Teboho Mokoena, sawa, kuna mtu Marcelo Allende ambao ni top top class players.
Ayende.
Kwa hiyo ili uweze kushinda ubingwa wa Afrika unahitaji kuwa bora katika wakati huo huo, uwe bora kuliko Sundowns, uwe bora kuliko Orlando Pirates, uwe bora kuliko Pyramids, uwe bora kuliko Esperance. Ni rahisi hilo kutokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa wakati huu, especially wakiwa wamebadilisha ile sheria ya kwamba timu zinazotoka kwenye CAF Champions League zinaangukia kwenye shirikisho.
Aziende.
Kwa hiyo sasa hivi mashindano ya CAF Confederations Cup yamekuwa open kidogo, ndio maana unaona club za Tanzania zinaweza kufanya vizuri. Azam njia yake ya kufika hatua ya makundi, Singida, Simba na Yanga ndani ya misimu miwili kati ya mitatu wote wanafika fainali.
Yeah. Walienda final. Yeah.
Lakini kitu hicho hicho kwenye CAF Champions League it becomes more difficult kwa sababu CAF Champions League na shirikisho sasa hivi unless kwa mfano msimu huu ukutane na timu kama Ahli au wakati ule Zamalek, ukute naye kaangukia kule kwamba bwana mimi ndio niko hapa, hakuna namna.
Nadra. Yeah.
Kwa hiyo it's very difficult. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa sipendi hata kufikiria hiyo possibility kwa sababu bado kuna kazi kubwa sana. Yaani wakati wewe unaamini kwamba kumsajili Shalulile au yule Ture inaweza ikakusaidia, kuna mwenzio ana mshambuliaji bora kuliko huyo alafu mwenye miaka 6 pungufu. Hamwezi kuwa washindani kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo yes, Shalulile is a good addition. Kwa mfano kama ungekuwa umeshusha wachezaji kama Shalulile kwenye kila nafasi, yes, you can be competitive. Lakini sasa imagine Shalulile sehemu ambako yeye ametoka pakoje, alafu unamsajili ukiamini ni mwokozi, huko alikotoka patakuwa vipi?
Okay. Tuzungumzie kidogo Ashraf. Ashraf, wewe unamkubali sana Shasha na kutokana na kile ambacho amekifanya nafikiri nakuelewa, ni mshambuliaji mzuri sana. Lakini swala la majeraha kidogo nalo limekuwa ni swala ambalo kidogo linazungumzwa. Sawa, eh? Kwa maana kwamba mwaka 2022 nakumbuka kuna kipindi alipata majeraha, alikaa nje kama siku 82 hivi. Mwaka uliofuata 2023 akakaa siku 24 nje kutokana na jeraha la msuli. 2024 pia vile vile, lakini alipata jeraha la enka 2025 pia ambalo hakupata injury ambayo ni kama za miguu sijui nini, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao nao kidogo swala la injury kwa miaka karibuni nalo limekuwa linamsumbua sana.
Japo tukiweka muktadha sahihi katika hiyo miaka uliyoitaja, kwa maana ya 22, yani mwaka 2022 alikosa hizo siku 82, lakini bado kwenye misimu miwili alimanage kucheza
Siku 82.
Kamanda, kaa kwenye microphone.
jumla ya mechi 80.
Misimu miwili.
Okay, misimu miwili.
Yani hiyo misimu miwili ambayo si kuna 21 22. Kwa hiyo tuna assume kwamba nusu ya mechi za msimu wa 21 22 na 22 23, ambako ukifanya nusu unakuta mechi 40 ambazo mara nyingi ndio mechi za msimu mmoja kwenye klabu ya Yanga.
23.
Kwa hiyo in spite of hicho kinachozungumzwa, unajua katika miaka ya karibuni tumekuwa tuna tendency ya kuwa very alarmed tukisikia mchezaji amepata injury without knowing historia ama nature ya hiyo injury. Na ndio maana hata mchezaji kama Mohamed Bajaber tulikuwa tuna Ambiwa taarifa kwamba eti ni injury prone, lakini amepata injury moja tu kwenye career yake na bado ni mchezaji ambaye ana miaka chini ya 23. Kwa hiyo you expect him kwamba hiyo injury haiwezi kudefine career yake.
Career yake.
The same way kwamba katika msimu ambao amekosa siku 80 na kitu, bado he managed kucheza mechi 40.
Okay. Sawa kamanda.
Kwa hiyo I don't think ni fair kusema kwamba huyu ni mchezaji mwenye changamoto ya injuries namna hiyo, kwa sababu idadi ya mechi ambazo amekuwa anacheza kwa Mamelodi Sundowns kwa kila msimu ambao amekuwepo bado ni nzuri, na mechi zimekuja kupungua pale ambapo alikuwa tayari yuko fiti, ni nafasi tu kwenye kikosi cha kwanza haipo.
Okay. Sawa sawa. Tuangalie namna ambavyo Yanga wanaweza wakamanage sasa Ashraf Junior kuhusiana na hawa washambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi chao. Kwa asilimia kubwa yupi ambaye unaona ana nafasi ya kucheza mara kwa mara?
No, nafikiri kupata nafasi ya kucheza kwenye timu sio issue ya kupredict tu nje, kuona namna gani fulani anaweza akacheza, inategemea na kwenye wakati wa maandalizi ya timu, kama kwenye pre-season unamuonyesha nini mwalimu. Of course tunaweza tukawa tunazungumza kuhusiana na issue profile ya Shalulile na tunajua kwamba ni mchezaji ambaye ni top quality, lakini Ibrahim Toure akawa anamshangaza mwalimu sana kwenye uwanja wa mazoezi kama mshambuliaji. Akawa anafanya vitu vya ajabu sana huko mpaka mwalimu akasema okay, naelewa kwamba Peter ni mchezaji mzuri, lakini wewe nitaondoka na wewe. Au tunaweza tukaja hapa tukasikia kwamba kuna mabalaa yanafanyika na yule bwana mdogo aliyotoka Mashujaa yule.
Mihambo.
Mihambo anafunga kila kukicha. The end of the day ndo atapata namba, kwa sababu kocha anampanga mshambuliaji ambaye au mchezaji ambaye anampa kile ambacho anahitaji. Hatupangi kwa kuangalia jina au ulikotoka, tunaangalia hapo unafanya nini. Inawezekana system ya hapa haikubebi ukashindwa kuperform, alafu kuna mchezaji mwingine ambaye anafanya vizuri hapa. That's why tulishawahi kuona wachezaji ambao walishafanya vizuri kwenye sehemu tofauti tofauti wakawa ma MVP, wakaja hapa wakashindwa kuperform. Sio kwamba ni wachezaji wabaya, lakini inawezekana system ya huko walikofika haiwabebi tofauti na walikotoka. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi kwamba ni nani ambaye namuona atapata nafasi ya kucheza, naamini mwalimu ndo ana jukumu kubwa la kumwangalia na kuona kwamba okay, inawezekana Tule ni mzuri kwangu mimi kwa hii aina ambayo nahitaji ya timu yangu nataka kucheza, au Peter Shalulile umeenda moja kwa moja kwenye kile ninachokihitaji. The end of the day wanabaki wanabadilishana. Mfano kipindi kile wakati Yanga kuna Mayele, kuna Musonda, kuna Mzize pia, si ndio?
Mzize.
Mzize alikuwa wa moto kiasi ambacho kuna wakati ilibidi sasa wao wanacheza wawili, awe anacheza Mayele lakini pia Mzize awe anacheza kutokea pembeni, kwa sababu mwalimu wote alikuwa anaona kwamba wanaweza akala akalipa kitu kilichokuwa bora. Na niliwahi kumuuliza Musonda kwamba wewe ni mchezaji wa kigeni na uko hapa unafanya vizuri, why hauchezi? Akaniambia ushindani ni mkubwa sana. Ushindani ni mkubwa na wanaocheza sasa hivi wanastahili kwa sababu wanafanya vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo hii ni faida kwa mwalimu kuwa na washambuliaji wengi kwenye eneo moja, wanakupa wewe option ya kuchagua kwamba nani anaweza kafanya vizuri. Nitakurudisha, unakumbuka ule msimu ambao washambuliaji wa Simba John Bocco, Kagere, Mugalu wote walifunga funga magoli 10 plus. Unanielewa? Kwa sababu huo ubora walikuwa nao na inakuwa ni advantage leo ukimpumzisha Shalulile pengine let's say kwa sababu ya age, maana yake Ibrahim Toure anaweza kaenda akakupa kilichokuwa bora. Kwa hiyo watacheza kutokana na
Wote ni age mates nadhani. Hamna aliyemzidi mwenzie umri.
ndio nasema sio kwa hiyo wanaweza kawa wanapishana. Kikubwa tu inategemea wewe unafanya nini mwalimu akikupa nafasi.
Nadhani Peter anaweza akawa na bahati moja. Amespend miaka 4 na coach Manqoba, Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wakati Peter anasajiliwa pale Sundowns tayari Manqoba alikuwa kashakuwepo kwa misimu 7 na Peter alispend misimu 5 akiwa Highlands Park. Kwa hiyo coach Manqoba ana uzoefu wa kumfahamu Peter kwa kumscout akiwa timu zingine, kwa sababu wakati coach Manqoba akiwa msaidizi wa Pitso Mosimane, jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuwa scout opposition, na alikuwa pia ni mtu ambaye anazungumza, yani he is a good man manager, yani anajua jinsi ya kumotivate mchezaji. Kwa hiyo katika eneo hilo kwa vyovyote atakuwa ana faida kubwa ya kumjua Peter inside out. Anamjua from scouting him akiwa Highlands Park, na anamjua from kumfundisha akiwa Mamelodi Sundowns for the 4 seasons ambazo wamewahi kuspend pamoja. Kwa hiyo anaweza kuwa na hiyo bahati kwamba tayari anazungumza lugha moja na kocha, tayari yuko, yani ni mtu ambaye anajua nini ambacho coach Manqoba anakitegemea. Na unajua kwenye timu kubwa, kwa sababu coach Manqoba experience ya kufundisha timu kubwa Sundowns, lakini Yanga ni timu kubwa ya aina yake.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye timu kubwa Rich, hata wewe utakapokuwa kocha, ukija kufanya kozi za ukocha na ukaja kufuzu kuwa kocha, you need mchezaji ambaye unajuana naye kwenye dressing room, yeye ndio atakuwa macho na masikio yako ndani ya dressing room. Na I feel kwamba hiyo inaweza ikawa ni bahati ambayo Peter Shalulile ameipata ambayo itamfanya awe first choice, lakini mengine yatatokea kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi.
Dakika ni 44 baada ya saa 3 hapa. Tutakaporudi hapa tutakuambia mambo mazuri kutoka kwa Fred Ngoma. Ngoma ni mmoja wa wachezaji mahiri kabisa kabisa ambaye amesajiliwa msimu huu ndani ya kikosi cha Yanga.
Hatari, hatari.
Dakika ni 44.
Sasa Juma, leo ninataka leo ni Juma ngapi leo?
Ndio. Leo ni Jumanne.
Leo ni Jumanne.
Jumanne.
Ndio.
Leo ni Jumanne. Sijui Jumanne watu wanaitagaje?
Ndio.
Jumatatu ni Monday, Blue Monday.
Blue Monday.
Ndio.
Sasa leo kwa kuwa ni Jumanne, siku ya kuchagua, nasemaga Choice Tuesday, Choose Tuesday.
Ndio. Ndio.
Nataka nitaje sababu 5 za kuachana na mshikaji wako ambaye unamkubali sana.
Ndio.
Hii ni part 2 sasa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa ya kwanza kamanda, hiyo sababu, achana na rafiki ambaye umekuja kugundua kwamba kila mnachochati anapiga screenshot.
Naam. Yes. Ili amuonyeshe nani?
Kuna wana wanaweka screenshot tu, especially kuna issue za msingi unakuta afu ana screenshot.
Ana screenshot anatuma.
Na mwanangu
Aha.
Anatuma au mtu akija akishika simu yake anakutana na hizo mambo. Kwa hiyo achana na huyo mwana. Lakini kamanda, kuna mtu anakuita sehemu mara moja Juma, usipoenda anakupigia simu sana.
Ndio.
Kupigia mara ya kwanza hujapokea, afu baadaye anakupigia zaidi ya mara 15.
Ndio.
Huyo sio rafiki ambaye unatakiwa kuhang naye sana, kwa sababu mwisho wa siku haelewi nyakati.
Ndio. Ndio.
Lakini Kavyo Nasir, achana na mshikaji ambaye akikukuta unakula chakula au unakula chips anasema hebu naonje kidogo.
Naam.
Naonja pale.
Alafu
Anavuta tena, aonji tu, anawahi kwenye paja pale.
Huo si mchoyo sasa.
Anachukua.
baada ya dakika 5 msosi umeisha.
Tuko nao hadi hapo ofisini. Tunao. Na hata mimi sipendi sana hiyo. Anayo sana Ashraf.
Achana naye sana, huyo sio rafiki.
Lakini hatujaachana bado niko
Aha. Bado moja.
Moja hiyo ni ya tatu nimetaja.
Ah, hii ya tatu, okay.
Ya nne ni mshikaji ambaye yani kila muda anashika remote anabadilisha channel. Yani kitu ambaye
Hii hamjaangalie vizuri, kashatoa, mnaangalia mechi anapeleka kwenye makatuni.
kashatoa yani
Huko nako akai sawa sawa, nataka sijui nini.
huyo hafai kuwa mshikaji.
Ndio.
Lakini watatu, jambo la tano, achana na mshikaji ambaye hatumii Azam Pesa, kwa sababu huyo ni jamaa ambaye anaonekana amezoea dhiki na shida.
Ndio. Ndio.
Yeah. Alafu watu ndio,
Anapenda, huyo ni mtu anapenda makato.
Yani ni mtu ambaye amezoea vitu ambavyo yani ni vina yani makato makato, mambo
alafu
Kabisa.
ambayo lazima baadaye ateseke.
Na hapa mjini ukizoea kukatwa katwa,
Utakatwa kweli.
na watu wa namna hiyo pia nature yao nyingine ni watu ambao wana tabia moja ya kupenda kulalamika.
utakatwa kweli, utakatika. Ndio. Sana, sana, sana.
Yaani wao wanalalamikia kila kitu, alafu wana ile tabia moja yani ukimwambia kwa mfano, da bwana jana mimi sijapata usingizi kabisa.
Ndio.
Ah, mimi ndo kabisa. Ukimwambia bwana mimi
Sasa hujapata usingizi kwa sababu wewe umetumiwa 10,000 kwenye mtandao ambao sio Azam Pesa, ambapo Azam Pesa pale hakuna makato.
Ndio. Kabisa.
Na Azam Pesa kila siku, kuna siku watu walitumiwa pesa hapa ndani na zilikuja bila makato kabisa jinsi ambavyo inatakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni tabia 5 ambazo rafiki ambaye uliye naye unatakiwa uziangalie, kama anazo ni vyema ukampunguza kiasi fulani, kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana sio makubwa sana ila ni makubwa sana.
Ndio. Ndio. Ukampunguza kabisa. Na faida mojawapo pia ukiendelea kutumia Azam Pesa ni pamoja pia na kulipia kisimbuzi cha Azam pale, na kisha unapandishwa inakuwa tena tamu zaidi.
Safi sana.
Na Azam Pesa wamekuja kuturahisishia zaidi, kwa sababu mimi juzi nilisema hapa mjini wadada utofauti wao na avieta ni mdogo sana. Kwa hiyo tofauti wao ni avieta hana damu, lakini wadada wana damu. Ni binadamu lakini avieta ni ndege. Lakini sifa zao ai, wanapita sana na pesa. Sasa basi ukiwa na Azam Pesa ambayo hakuna makato, unatuma pesa, makato ni makubwa na dada anapita tena na hiyo pesa. Bora umtumie kama ilivyo, aweze kuondoka na pesa kama ilivyo pasipokuwa na makato yote. Dakika na 48.
Bwana Juma, ushawahi kujua kwa nini wanaume huwa hawapendi kuwaambia wanawake wao masuala ya hela?
Hiyo utaniambia saa 4 pale.
Sawa.
Bwana, umemwona Fred Ngoma Evans?
Yeah.
Na mimi nilipoona Fred Ngoma ametambulishwa pale, Nikaingia kwenye ukurasa wako sikuona chochote kwa sababu wewe ndo mtu ambaye
Hapana.
Amemkubali Evans.
Usininukuu vibaya. Mimi niliweka pale kuhusu na ngoma.
Lakini nilianza tu mara ya kwanza sikuona, uliweka baadaye. Muda huu
Muda ule ule. Mimi silazi kama zege.
ukasemaje?
Mimi silazi zege.
Niambie ulisemaje kuhusiana na Fred Ngoma?
Mimi nimeambia tu watu wajipange. Watu walikuwa na ngoma yao imepigwa imemalizika. Saizi kuna ngoma nyingine.
Kamanda, acha kuangalia TV.
Yeah.
Ndio.
Saizi kuna ngoma nyingine. Na watu wa kwanza kumiliki ngoma alikuwa, kama unamkumbuka, Donald Ndombo Ngoma. Alikuwa huku. Kwa hiyo inawezekana hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni watu wanatamani kuona kazi anakuja kuifanya kiwanjani.
Mimi kwa jinsi ambavyo nimeona Evans, kabla hujaendelea, unajua hapa katikati watu wamekuwa wakijadili kuhusiana na Dumbia. Na Dumbia wote waliokuja Tanzania hawajafanya vizuri. Alafu mangoma wote waliokuja Tanzania kiukweli wamefanya vizuri. Kwa hiyo watu wanasema Ngoma anaweza akafanya vizuri Evans.
Inawezekana. Yaani mimi ambacho nataka kukizungumza, sina wasiwasi na profile ya mchezaji. Na kila siku mimi nasemaga kauli moja tu, hakujawahi kuwa na usajili mbaya duniani. Hakujawahi sajiliwa mchezaji mbaya. Hayupo. Lakini kinachotokea ni mazingira ya timu unayoenda ni mazingira rafiki.
Si tushai kusajili Manchester mchezaji ambaye sio mzuri, Ugarte.
Wakati anatoka PSG alikuwa mtu.
Sahihi.
Wapi, wasingemuuza.
Akiwa anatoka Sporting.
Alikuwa mtu. Yaani unajua alikokuwa anatoka ni mchezaji mzuri na ndio maana watu wametaka kumsajili. Lakini mazingira ya timu ambayo anaenda yanaweza kumfanya awe comfortable kufanya alichokuwa anakifanya alikotoka. Ngoma ukiangalia profile yake na kuonyesha ni mchezaji ambaye kwenye eneo la chini anafanya kazi kubwa sana. Moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupasia, tunazungumza kuzuia mashambulizi. Ana vitu vingi sana anavifanya.
Ana nguvu pia, ana kimo, anajua pia kuulinda mpira.
Yes. Na ana uwezo wa kupiga kutoka mbali.
Lakini na hiyo kimo chake ndo watu wamemlalamikia, timu yake ilishuka na watu walikuwa wanampita.
Yaani timu kushuka daraja sio tatizo.
Okay.
Wijnaldum Newcastle alishuka daraja na alisajiliwa Liverpool.
Ndio.
Kilichotokea akiwa Liverpool.
Sasa
Kwani Mwijage sikasajiliwa Yanga, timu yake KMC imeshuka daraja?
Yaani unajua kushuka daraja haiondoi ubora wa mchezaji. Yaani ubora wa mchezaji utabaki pale pale.
okay.
Mimi nachotaka kukiona kiwanjani. Yaani hizi profile za wachezaji zipo na zipo ili ziendelee.
Lakini Evans usizunguke sana.
Lakini leo unamkata sana Evans.
Kwa sababu gani? Kwa Shalulile alijimaliza. Lakini kwa Ngoma naona kama yani nataka unipe kwa jinsi ambavyo mtazama Ngoma.
Sasa unajua Rich, wewe tatizo lako unataka Evans akwambie kitu unachotaka wewe kusikia.
Yani kwa Ngoma ni kama haweki vitu clear.
Vis-a-vis anachofikiria yeye.
Yani anataka kusubiria msimu ujao.
Yaani kitu gani ambacho sijaweka clear?
Anaweka clear, wewe ndo bado hujawa impressed kwa sababu hajazungumza unachotaka kusikia.
Yaani kitu gani ambacho mimi sijaweka clear?
Ngoma ni mchezaji, ni profile sahihi kwa Yanga au sio sahihi?
Ni sahihi kwa sababu wanatafuta mtu wa ile eneo muda mrefu.
Okay, sawa.
Yes.
Na hapo umejaribu kuzungumza kwa kuangalia waliokuwepo hao wakina ambao wameondoka nani? Si amerudi Singida.
Aucho.
Doumbia.
Nani
Kamara.
Nani yule?
alikuwa Damaro.
Damaro
Damaro.
Yes, Damaro.
Damaro.
Yes, ukimcompare Damaro hata mimi nikifanya mazoezi nacheza.
Ukilinganisha na Damaro unaona kabisa na wewe hapa.
Nikifanya mazoezi nacheza.
kwenye eneo gani? La namba 6.
Namba 6 nacheza vizuri tu.
Kiungo hapo hapo popote popote ambapo atakuwepo Damaro.
Nacheza vizuri. Unajua kitu ambacho kwa Damaro kilikuwa ni changamoto.
Ndiyo.
Passing yake haikuwa sawa sawa. Uwezo wa kuskani uwanja pia ni tatizo lingine.
Ambayo Ngoma una uhakika yuko sawa.
Anaweza kufanya. Yaani hivyo vitu anafanya sio kwa kubahatisha, anafanya kwa sababu anaweza. Mimi nachotaka kuona ni akija kwenye ligi. Unajua ligi yetu sisi inatoa picha ya tofauti. Yaani unaweza ukaja hapa una profile kubwa na ni mchezaji mzuri, vitu vikaenda tofauti.
Lakini kwa
Kama mazingira
Shasha ukutaka kusubiria kuhusu ligi yetu.
kusubiri nini? Mimi nimezungumza, yaani hata kwa Shasha nimezungumza, nataka kumuona kiwanjani.
Yeah.
Yaani hizi profile ambazo yeye amekuwa nazo, kinachonipa mashaka yeye form yake ina drop.
Ni uwanjani. Kwa sasa.
Yaani toka ameanza kufunga goli 20 na anarudi chini.
Anashuka. Mbona mtaki kuambiwa ukweli?
Yaani ndo wasiwasi wangu huko hapo. Lakini kwa mtu kama Ngoma hakupi picha ya kwamba leo yuko juu, kesho yuko chini, kesho yuko hapa.
Ndio.
Anachokifanya kiwanjani kinaonekana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Ngoma sina doubt kubwa kiasi hicho kama ambayo yuko kwa Shashaman. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni hapo. Kwa Ngoma sina wasiwasi.
Na Ashraf, sasa wewe unacheka kwa maana kwamba unaona kabisa Evans kama anajimaliza kuhusiana na swala la ujio wa Ngoma, na wewe unataka kuwa na maoni ya tofauti.
I know he's a pure number 6.
Piwa.
Pure number 6 ambaye Yanga walikuwa na struggle tangia ameondoka Khalid Aucho, walikuwa wanatafuta mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwa sahihi kwenye lile eneo. Kumbuka walikuja Musa Bala Conte, mmoja kati ya mchezaji mzuri ambaye ameshindwa kufanya vizuri, lakini this time wamempata mchezaji ambaye ni advance pia ya hata Bala Conte, unanielewa? Mchezaji ambaye Ana huo uwezo wa kucheza kama namba 6 peke yake, mchezaji ambaye anaweza kucheza kama double pivot, mchezaji ambaye passing ability yake ni kubwa, anaweza kuanzisha mashambulizi kutoka kwenye eneo la kiungo. Makocha wengi sasa hivi wanapenda sana kuwa na wachezaji wa namna hiyo, namba 6 ambaye ana huo uwezo mkubwa, hata ukimfanyia pressing akiwa na mpira bado ana huo uwezo mkubwa wa kulinda na kufanya kuprogress mahali kutoka kwenye hilo eneo.
Ndio.
Kwa hiyo ana uwezo pia wa kupiga mipira iliyokufa, ana uwezo wa, yani ni namba 6 kweli ambaye Yanga wamempata. Ndio maana nilikuwa na smile, unanielewa?
Ah, okay, kwamba wamepiwa piwa.
Hayo mengine yaje yatokee tu kwa sababu yeye ni pure namba 6 Juma.
Na hiyo piwa mmewahi kusema sana hapa kwenye Hii mambo ya piwa hii.
Yes, yeah, of course Juma, kwani? Ni pure
Pure number 6 ndio yupi?
namba
Ambaye
Yani pure namba,
6 ambaye ana uwezo wa kukaa, yani mkabaji kabisa.
amekamilika. Yaani piwa, yani cream.
yani
Kama maziwa hajawekewa maji.
Wala hajawekwa unga.
au ni kama ni pombe haijachanganywa na kitu.
Haijachanganywa.
Kamanda, si tuna namba 6 ambaye yeye hawezi kubaki peke yake, pengine unakuwa na mwingine, ndio tunasema double pivot, ndio?
Yes.
Si inategemea na mechi, lakini kwa yuko namba 6 ambaye yuko hivyo hivyo, yani kila siku
Ndio.
Anamaanisha kwamba kwa mfano huyo Ngoma ni kama Yusuf Kagoma, ni kama Casemiro.
atacheza peke.
Yaani ukiwasusia dimba
Yes,
Yani aina
wanafanya kazi
kama
ya
yao.
alivyokuwa Casemiro vile.
makelele, yani ni viungo wale ambao ukimsimamisha mwenyewe
Sasa huyu anaweza kufanya hiyo kazi
Unajua
anaifanya kazi vizuri.
yake.
mimi na huwa kwenye kuangalia mpira unavyochezwa. Zamani wakati timu nyingi zinacheza ile conventional 4-4-2, ilikuwa ni rahisi sana kutazama majukumu uwanjani na kuyatanabaisha kwa namba.
Yeah.
Lakini nadhani these days ni nafasi na role zaidi ya namba. Umeelewa? Kwa sababu sometimes kuna timu inachezesha midfield 3, kuna timu inachezesha midfield 2.
Lakini kila mtu anakuwa na jukumu lake ndani.
Yeah, that's why inasema kwamba mpira wa sasa hivi mimi huwa sipendi sana kuzingatia namba 6, sijui namba ngapi, namba ngapi, kwa sababu
Sasa kama wewe upende, lakini kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya hivyo.
Lakini hiyo ndo profile ya mchezaji kamanda.
no, you're not getting my point. My point is unapokuwa na viungo wawili, kwa mfano unaweza ukawapanga Abuya na huyo Ngoma, wote ni midfielders ambao watapewa majukumu tofauti, kwamba wewe mmoja utakuwa sitting, mwingine atakuwa anatoka kulingana na mechi inavyokwenda.
Ngoma.
Kuna mechi mnacheza na timu dhaifu, you don't even need two midfielders. Unaweza ukamchezesha kiungo mwenye profile ya kushambulia kwenye deeper position ili kuipa timu yako advantage. I normally have a problem napomsikia mtu anasema sijui huyu ni namba 6, huyu namba 8, huyu namba 10.
Wala
Kwa sababu kwa mfano kuna mtu anakuambia kwenye analysis yake kwamba hii timu inachezesha namba 10 watatu. Sasa kama namba 10 wako watatu, that means hakuna 6, hakuna 8.
Hebu msikilize Ashraf anachomaanisha.
Kamanda, wala usiwe na problem na huyu kucheza namba 6, huyu kucheza namba 8. Mfano hapo umetoka kuzungumzia kuhusiana na issue kwamba mwalimu anaweza kaamua kwamba mmoja atakuwa ana sitting, mwingine atakuwa anafanya box to box midfielder, ndio?
Kwa hiyo katika hizo mbili ipi ndio pure 6?
Kwa huyu atakayekuwa ana sit huyo. Si yani namba 6 ni huyu ambaye anakaba. Let's say nikutolee mfano mzuri. Kagoma yule, wewe unamuona ni kwenye profile yake namba ngapi?
Defensive midfielder.
Ndio pure namba 6 hiyo, si ndio?
Hiyo ndo piwa.
Hiyo ndio pure namba 6 kamanda.
Na pure number 8.
Namba 8.
Pure number 8.
Vivyo hivyo.
Si ndo namba 8 si box to box midfielder kamanda, ambaye anaweza kulinda au anaweza kushambulia pia.
Sasa mnapokuwa kwenye midfield 3 sasa,
Mnapokuwa midfield 3, oh, hamna shida, si ndio?
Sasa kuna mfumo na majukumu.
there you go.
Yani kuna No, kamanda mimi nakuelewa.
Umeona ulikorudi, umerudi kwenye system, positions and roles.
Kamanda, yani maana yangu ni kwamba mimi nimemuelewa Ashraf katika point ya kwamba huyu jamaa yani profile yake ni namba 6
Lakini
Yes.
halisi.
Haijalishi majukumu yatakuwaje baadaye.
Yani hiyo pia unamaanisha yani kwamba okay, unaweza
Hiyo piwa ni amepaka rangi tu,
Aso
no, yani
imeremete nzuri. Yani iwe.
no, kwani Juma nikutolee mfano. Umeona wachezaji ukiacha hao majukumu, kila mchezaji ana profile yake.
yes.
Yaani utambulisho wake ambao unamtambulisha yeye kwamba yeye alizaliwa let's say kucheza full back, alizaliwa kucheza center back. Mengine anabadilika kutokana na mwalimu anataka kucheza nini. Na kila mchezaji anakuambia mimi nakuwa comfortable let's say kucheza kama center back. Unaweza kumpeleka pembeni, lakini profile ya huyo mchezaji ni kucheza hapo.
Yeah.
Kwa hiyo huyu Fred Ngoma yeye ni pure defensive midfielder.
Au sema namba 6 halisi, kiungo mkabaji halisi.
Wakati huyo manake yeye ni mkata umeme.
Yes.
Sasa kilichoongezeka kwa huyu hapa kwamba ana uwezo wa kupiga pass, ana uwezo pia kuwa box to box midfielder, lakini eneo ambalo yeye huwa anaenjoy ni kucheza kama pure defensive midfielder, eneo ambalo Yanga walikuwa na struggle kumpata mtu wa namna hiyo.
Kwa hiyo ikitokea asipokuwa piwa tukukate kiungo gani cha mwili?
Nafikiri umeeleweka.
Asipokuwa no, hiyo ni profile yake Juma.
Asipokuwa pia atabaki hiyo defensive.
Labda uniambie. Yani labda uniambie kwamba aje hapa, kwani
Yaani anachomaanisha Juma ni kwamba labda hato perform vizuri.
Kwamba aje hapa afu
Tukukate kiungo gani cha mwili?
Lakini nadhani possibility ya kuperform vizuri.
labda aje achezeshe winga.
Vidole.
Mdomo.
Lakini huyu ni pure defensive
Papa alisema mkono.
Mdomo ambao umemsifia hapa kwenye mic.
midfielder. Issue ya ku perform ni issue nyingine. Sawa, Issue ya ku perform ni nyingine.
Ndio. Ndio.
Kuna sababu za nje ya uwanja, kuna sababu za ndani ya uwanja pia ambazo zinaweza zikapelekea yeye kutofanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye kama mchezaji kutoka huko alikotoka huko, yeye ni pure defensive midfielder.
Ni Rodri mtupu.
Rodri.
Rodi huyu.
Dakika ni 59 na Ashraf JR akimaliza hapo kwamba ni piwa number 6, ikitokea bahati mbaya atatuambia baadaye, labda ni
Na msimu
Na
tukate.
uliopita alimjinx Musa Balakonde.
kwa hiyo ikitokea bahati nzuri inakuwaje?
Kumjinx.
Tunaweza bahati nzuri tutakusifu, bahati mbaya ndio tunakukata sikio.
Gundo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.